Jana nilikuwekea tafsiri ya kile ambacho Tanasha amekizungumza kupitia interview ambayo ameifanya na jarida la The True Love Magazine East Africa, interview ambayo alizungumza mengi sana kuhusiana na mahusiano yake na Diamond. Na kikubwa ama sababu kubwa ambayo imepelekea mahusiano yake kuvunjika ni familia. Anadai kwamba familia ilikuwa haimpendi, kwa maana ya familia ya Diamond pamoja na timu yake, na akaeleza kwamba amejaribu sana kuyapigania mahusiano yake, lakini mwisho wa siku ameshindwa, akaona kwamba hana haja tena kuendelea, ni kuvunja mahusiano na kurejea kwao nchini Kenya. Sasa Mama Dangote leo ameweka kipande cha interview ya Gigy Money kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa ni kupitia kwenye Insta story. Interview hii ina message kubwa sana ambayo sijui Mama Dangote ameiweka, anataka imfikie nani. Mimi siwezi kuwa na majibu ya hayo moja kwa moja, lakini watu wengi tayari wameshaanza kuitafsiri kwa picha tofauti tofauti. Hebu sikia hiki ambacho Mama Dangote amekiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, na huyu ni Gigy Money akizungumza kwenye interview ambayo nimesema alifanya EFM.
Mwanamke anazaa kwa sababu anampenda mtu fulani, anaamini kuzaa naye ni njia ya kumtuliza mwanaume. Kwanza mwanaume atulizwi na mtoto, hicho kitu tukitoe kwenye dhania zetu.
Yes.
Mwanaume atulizwi na mtoto kwa sababu
Sawa.
Anatulizwa na nini?
Mapenzi yake.
mwanaume kwanza haibiwi. Kwa hata yaani naenda pale kwenye ile elimu, mkaniibia mume wangu, mwanaume haibiwi. Real man you can be stolen. Yani mwanaume ukweli haibiwi. Mwanaume akiamua kukuacha anakuacha. Na katika mtu ambaye afikiriagi mara mbili kwenye kumwacha mtu ni mwanaume.
Mwanamke. Hey!
Yaani hawezi, anaweza akakusa.
Yani anaweza kukusurprise.
Sawa, sasa hicho ni kipande ambacho kinamuonesha Gigy Money akiongea maneno hayo kwenye moja ya interview, na Mama Dangote amekiweka hicho kipande kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story. Watu wengi wameshaanza kutafsiri kwa namna ya tofauti, kwa sababu Tanasha amefanya interview ni kama siku chache tu zimepita, na ameweka wazi kwamba vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatokea kwa upande wake, familia ilikuwa haimuelewi na nini. So watu wengi wametafsiri hiki kipande ambacho Mama Diamond amekiweka ni kama kujibu haya ambayo Tanasha ameyazungumza kwenye interview hii. Na kama ulivyomsikia Gigy hapo anasema kwamba mwanaume akitaka kukuacha anakuacha tu muda wowote, na kumzalia sio swala la kusema unamtuliza. Vitu ambavyo of course vina relate na maisha ya Tanasha, kwamba tunafahamu amezaa na Diamond, unaona na amekuja kuachika muda mfupi sana, uhusiano wao hujadumu kwa muda mrefu sana. Na Tanasha kama ulivyomsikia alielezea kwamba mahusiano yake yalikuwa ni mahusiano ambayo kwa kweli hayana amani sana, yani hayakuwa na nguvu hiyo, kwa sababu hizo ambazo alizungumza kwamba familia ilikuwa haimpendi ama haimuelewi sana, pamoja na timu ya aliyekuwa mpenzi wake, namzungumzia Diamond. Of course unafahamu akaongea baadhi ya vitu pengine swala la yeye kutokuwa na zile tamaduni za Kiafrika inaweza kawa hiyo, kwa sababu unajua tena kuna sehemu moja nilikuwekea hapo, alisema Tanasha kwamba yeye anapenda sana kupika, lakini kama ana uwezo wa kuajiri mtu wa kupika, kuna haja gani ya yeye kuamka asubuhi apike na vitu vingine kama hivyo? So inawezekana kwamba vitu hivi Tanasha alikuwa anashindwa kuvifanya, uzungu ulikuwa mwingi na nini, vikapelekea yeye pengine kutokuelewana na familia. Unajua kuna vingi sana ambavyo pengine kama mama mkwe anatamani kuviona kwa mwanamke wa mwanae, unaona. So ukitafsiri ama kuangalia maneno mengi ambayo Tanasha ameongea kwenye interview ambayo nilikuwekea tafsiri yake, kama hujaisikiliza ama hujaitazama, ipo hapa SNS. Sasa unafahamu kwamba Mama Diamond na Tanasha walinunuliwa magari sare kwenye siku ya kuzaliwa, ambapo ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 7. Na leo Mama Diamond, ukiachana na hiyo clip ambayo nimekuambia ameiweka ya Gigy Money, aliweka vile vile picha nyingine kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye upande huu wa kawaida. Na hapa ni picha ambayo inamuonesha akiwa amekaa chini na tabasamu na nini, alafu nyuma kuna gari, sijui kama ndo lile ambalo alipewa kwenye zawadi ya birthday, lakini ni miongoni mwa wale magari ambayo yalitolewa ile siku, kwa maana ya gari la Tanasha pamoja na gari lake. Lakini hapa yeye ameziba plate number, umeona? Kwa hiyo huwezi ukajua kwamba ile ni gari la nani, kama ni la kwake ama lile la Tanasha, kwa sababu unafahamu Tanasha anasema kwamba liliacha ile gari hapa hapa Tanzania, hakuondoka nalo kwenda nchini Kenya. Sasa Mama Diamond ameliposti kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika lenyewe, unaona Na kwenye plate number kama nilivyosema ameziba kama unavyoona hapo na ua fulani hivi, so huwezi ukajua ni gari la kwake ama ndo lile la Tanasha, lakini alichokiandika kwenye caption ni kwamba lenyewe. Mashabiki wengi waliopita hapa wamekuja kucomment. Kwa mfano huyu ameandika kwamba ndinga la Tanasha hilo mama. Anyway, tanua nalo kwa sababu jasho la mwanao hilo, usiogope wala nini, maisha inabidi yaendelee. Huyu mwingine akasema mbona plate number zinafichwa mama, kuna nini kwani? Tujulishe basi, kama ndo ushaanza kutembelea yote mawili tugawane na sisi tutembelee lile ambalo mkweo ameliacha. Mwingine akasema mambo ya kikubwa na mambo mazito haya, kwa hiyo ukaamua kutufichia plate number Mama Dangote, shikamoo. Mwingine anasema kwamba yes mama la mama, Mama Dangote, kula raha mama, kwa sababu mali za mwanao kwa nini zipondwe na mtu mwingine? Anyway, Mashabiki hao. Huyu mwingine ameandika kwamba safi Mama Dangote, naona ukaamua kutuzibia mpaka plate number. Haina noma, sisi tushaelewa, wewe endelea kuponda raha mama mkwe. Haya, mwingine akasema mama yake Mondi, gari hilo la Tanasha mara 8, na kwa nini umeliziba plate number? Tuambie basi. Ila kwa sababu umesema lenyewe, haya ngoja tuiongeze. Huyu mwingine akasema ndio lenyewe hilo mama, na mimi mwenyewe nalikumbuka na nalijua vizuri. Haya sasa tutaambia nini watu? Huyu mwingine akasema mbona umeficha plate number jamani? Tanzania nchi ya amani mama, usiogope, hata kama ni la Tanasha haina noma, kwa sababu ni gari ambalo mwanao amelinunua, usiwe na shaka. Huyu mwingine ameandika mama nakuelewa sana Mama Dangote, sawa tunyoshe, ila tu usije ukanijibu manake na kujua waga unashindwa kuvunga. Anyway, huyu shabiki amecomment hapo, lakini anafahamu kwamba Mama Dangote kuna muda anawatoleaga watu uvivu mtandaoni na kuwajibu ama kuwalipua kama wamecomment ujinga. Mwingine ameandika umedamsh mama, sema kwenye hilo gari nyuma hapo vipi, naulizia ndo lile la mkweo ama la nani? Tuambie boss. Mwingine akasema haya mama, tusemaje sisi, acha tuseme mambo ni fire, enjoy mama maisha, ponda raha. Mwingine akasema umebarikiwa sana mama kwa mtoto Nasibu, kwa kweli una haki ya kujivunia kwa sababu umempambania sana. Kwa hiyo usiruhusu mtu yoyote akaja kuchuma matunda ya mwanao kirahisi rahisi tu. Huyo ni damu yako na wewe ulikuwepo tangia ameanza na umemlea. Kwa hiyo kila kitu chake ni mali yako. Anyway, huyu mwingine ameandika Mama Dangote, hongera sana, mimi nakukubali. Sema hapo nyuma hilo ndinga sio mchezo, ndo la mkweo ama la nani? Kwa maswali mengi yamekuja hapa kwamba wengi wakiuliza hilo gari ambalo linaonekana hapo nyuma ni la Tanasha ama ndo lile la kwake ambalo Mama Diamond alipewa siku ya birthday yake, au vipi? And of course kama yeye alivyoandika ni lenyewe, ameandika tu lenyewe alafu plate number imezibwa. Huyu mwingine ameandika kwamba Diamond amefanya makubwa sana mamangu, na una haki ya kutamba kwa sababu hakuna anayejua shida ambayo umeipitia katika kumlea mpaka leo amefika hapa. Wengi wanapenda kumpapatikia na kumuona kwamba amekuwa almas, bila kusahau kwamba kuna watu ambao waliipigania hii almas mpaka leo ikaonekana. Na wewe mama ni kama jemedari ambaye umeweza kupambana na kumfikisha mwanao hapa. Mimi nasema tu Mungu akubariki, na kwa mtu ambaye anakuona unakosea basi atakuwa na matatizo yake ya akili. Lakini yote katika yote mama, unastahili kwa sababu mwanao ni wako na umempambania sana mpaka amefanikiwa. So endelea kuenjoy. Shabiki mwingine ameandika mama ana push V8, mimi na push Benz, mtu mwingine ana push chooni. Maneno mabaya kwetu in Kongoman voice. Unaona, so huyu shabiki akaja kutania hapa. Mwingine ameandika kwamba nakubali sana mama Chibu, mama lao, hiyo sio mchezo, hapo nyuma hilo ndinga tuambie tu kama ni la Mkenya wetu basi tujue moja tu, kwa sababu nasikia ameliacha Tanzania, au sio? By the way, Tanasha mwenyewe alishaweka wazi kupitia interview kwamba gari ameliacha Tanzania, hakuona sababu ya yeye kuondoka nalo kwenda nchini Kenya, na akasema kwamba yeye ana magari mengi nini, so haoni kama kuna shida sana ya kulitumia gari ile ambalo alipewa kama zawadi na Diamond Platnumz, au sio? So mengi sana yanaendelea social media kuhusiana na hii drama ya mahusiano ya Tanasha na Diamond, na wakati na kutafsiria ile siku ya jana kile ambacho Tanasha amekizungumza kwenye interview ile ambayo amefanya huko Kenya, nilisema kwamba Tanasha anajaribu kuplay smart sana, hataki kuonesha kwamba anamsema mtu vibaya, na ndio maana hata alivyosema kwamba familia ilikuwa inamchukia, mwisho wa siku, I mean mwisho wa interview anasema kwamba yeye hamlaumu mtu yoyote yule, unaelewa eh? Hamlaumu Diamond wala hailaumu familia, na hawezi kuchukua kwamba kutokupendwa na familia iwe kama ni kisingizio cha yeye kuondoka kwenye mahusiano, kwa sababu anasema mahusiano yenyewe yalikuwa kama hayana nguvu sana, yanalegalega tofauti na ambavyo alitegemea, au vipi? So unaona kabisa yeye mwenyewe ni mtu ambaye hataki kabisa kujiharibia nafasi yake kwenye upande huu, kwa sababu hata iweje wameachana na Diamond, lakini bado wao ni kama familia, kutokana na kwamba mtoto Naseeb Junior ataendelea kuwaunganisha miaka na miaka. Na mwishoni aliulizwa kama je, atakuwa na plan za kurudiana na Diamond ama anatamani, na je inaweza katokea siku arudiane na Diamond. Akasema kwamba kwa sasa akili yake haiko sawa na hawezi kuwa na majibu hayo ya moja kwa moja kama itakuja kutokea. Na kwa kusema hivi, ina maana Tanasha hajafunga wala kufungua milango, yani yupo katikati hapo. So inaweza ikatokea vile vile siku wakaja wakarudiana na kuingia tena ama kuendelea na mahusiano yao, hakuna anayelifahamu hilo. Lakini unafahamu kwa record ya Diamond, kwa wanawake wote ambao wamewahi kuwaacha hajawahi kuwarejea, yani like it's official tukajua kwamba wamerudiana, kitu hicho hakijawahi kutokea. Lakini kwa sasa lazima tuendelee kuelewa kwamba hawa ni wazazi, kwa maana huyu ni baba na mama, mtoto bado ataendelea kuwaunganisha kwa muda mrefu, au vipi? Na Tanasha mwenyewe alisema kwamba anatarajia kurudi Tanzania kwa ajili ya kuja kufanya project zake za kimuziki na nini. Na ukiangalia sasa hivi ni mtu ambaye amefocus sana katika kuhakikisha pengine anatengeneza heshima yake na jina lake kwenye upande huu wa muziki, kwa sababu ndio kitu kikubwa ambacho alianza kukifanya before mahusiano, kwa mujibu wa alichokisema kwenye interview, na hata kwenye mahusiano imekuwa ni target yake. Tumeona the way ambavyo anaweka jitihada katika kupush muziki wake na career yake ya muziki iwe kubwa, au vipi? Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.